Hapa tulipo we pananuka kivumba sina tujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumba sina tujakiona. Nyita.
Kijana, hofu yangu sio kuondoka bila kukuaga, ila ninachohofia sijui huko alipokwenda tarudi na nguvu za aina gani, na ameenda katika mizimu ya kwao kufuatilia nywele zake.
Sasa anawezaje akaja kunizuru mimi? Hali ya kuwa mimi siwezi kupata nguvu zozote kupitia nywele zake.
Tatizo lake sio udhaifu kwa nguvu zake za giza, bali ni uzuzu uliokutawala kwa mchepuko Sudi.
Ziche wewe kitutu, zije wa mayo kitutu, zije wewe kitutu, zije wa mayo we kitutu, zije wewe kitutu, zije na mayo we kitutu. Nyita.
Sudi hayupo, lakini ni afadhali nimekuona mwanangu. Hivi naweza nikapata dalali hapa karibuni? Maana nina shida ya chumba.
Ah, shangazi. Ina maana siku zote wewe haujui kama mimi hizo ndo shughuli zangu.
Ha? Afadhali nilikuwa sijui. Ni afadhali sasa nitakuwa sitoi hata hela udalali.
Yeah. Basi sawa. Vyumba nilivyokuwa navyo mimi vyote nimeshapangisha, kimebaki kimoja tu. Lakini changamoto zake sasa sijui kama utaziweza.
Kina nini?
Huwa mara nyingi nikipeleka wateja pale hawakai, wanashindwa kukaa, sijui kuna changamoto zipi.
Mimi nitakiweza. Labda nikwambie tu mwanangu, kwa karne ya sasa hivi hutakiwi kuuogopa uchawi. Ni afadhali nipate iko chumba, maana ndugu zako hawataki tena kuniona hapa.
Ah? Basi sawa, twende.
Kulikoni?
Afadhali umerudi salama, maana nilikuwa nakusubiri.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote, ila naomba ruhusa niende nyumbani mara moja.
Sasa hapo naanza kupata picha halisi. Unajua yule binti kuna vitu ambavyo anavifanya, ukimwangalia kwa macho ya kawaida unaona huyu sio mtu mzuri.
Acha kubwabwaja. Tunachohitaji ni nguo yake ndani. Hakikisha unaileta hapa.
Nyumbani? Shangazi yuko wapi?
Ameenda kwa majirani zake.
Hem, nenda kanitie.
Ehe, Mkulungwa. Ehe.
Kuba babake.
Ah. Mkuu, ni kama kawaida yangu bwana. Nikijaga hapa mimi ni mtu wa dili, na madili tu. Shangazi yangu huyo. Ni shangazi yangu ambaye nimemleta kwa ajili ya mazingira yetu haya. Vipi? Kushapata watu?
Chumba bado kipo wazi.
Safi sana. Basi shangazi yangu lengo lake ni kupanga chumba. Nikasema nimpitishe kote huko Lakini ulete mchongo kwako. Shangazi, hapa huwa anapangisha kwa miezi mitatu mitatu. Sasa sijajua mazingira.
Samahani kama nitakosea kuuliza hili swali. Kwa hiyo huyu naye tutakuwa tunaishi naye hapa?
Tutakuwa tunaishi naye, lakini yeye anakaa chumba cha huko nyuma. Hichi hapa, hichi huwa anapangisha.
Unauliza hivyo ukiwa na maana gani? Kwamba mimi sio binadamu au?
Sina maana hiyo. Nitarudi kwenye upande wa kodi. Mmesema nilipie kodi ya miezi mitatu, lakini mimi nina kodi ya miezi miwili.
Unatoa ombi au unatoa oda kwangu?
Unajua, sikiliza, huyu shangazi yangu msaidie tu, hela yenyewe kaungaunga. Unajua hapa mjini yeye ana mume, ana kazi, hata hiyo hela ya kodi wamemtumia tumia tu ndugu ndugu.
Kwa hiyo hana kazi. Umemleta kwa mtu wa kazi, nimpe kazi, si ndio? Wewe utalipa miezi miwili, mimi nitakuongeza mitatu, inakuwa mitano. Utaishi bure kabisa.
Nashukuru sana kama mama.
Na hiyo kodi ya miezi miwili chukua wewe, mimi sihitaji hata mia.
Umeua. Umeua.
Umekuwa kijana wangu.
Haya, kula chuma hicho.
Kwa hiyo nataka kujua utahamia leo ama kesho?
Sasa hivi.
Welcome home.
Salma, siku zote nimekuwa nikionyesha nia ya kukusaidia, lakini uhitaji. Aya, unaweza kuniambia ni kitu gani kinachokuliza?
Kwa hili sitaweza kuvumilia, na jinsi ninavyokuheshimu, unadiriki kushika nguo yangu ya ndani. Isitoshe dada hayupo, si utaweza kunibaka?
Salma.
Hapana kaka, niache niondoke.
Na hayo ndo matatizo yako. Ukihitaji msaada zaidi, nifate.
Unatoka wapi? Na mbona kama kuna kitu kimepungua kwenye mwili wako?
Mbona hamna chochote kilichopungua mume wangu?
Nachojua mimi, mwanamke ni bidhaa adimu, kuanzia rangi mpaka upeo wa kufikiria. Wewe huoni kama nywele zako zimepungua?
Ah, nilipitia kwa yule jirani yetu msusi yule. Nilimwazima chanoni, nilichana nywele zangu.
Hapo ndipo ambapo umeacha nywele zako.
Nini?
Nenda kafuate nywele zako. Narabu. Na hizo nywele zije. Ole wako zipungue hata moja, utajuta kunijua. Chizi we.
Wachezee hao hao wapumbavu wenzako. Mimi sio levo yako. Naomba nywele zangu.
Nadra sana kuona mtu anatamani harufu yake ya kifo.
Ongeza kwa ujasiri.
Sihitaji na au zako. Sina muda kupoteza mimi.
Nenda kamwambie huyo paka mwenzio aliyekutuma. Hapa upati kitu. Na ukiendelea kunifuatilia nitakuonyesha wapi nimezika kitovu changu.
Ndigo ndigo ndigololo nyita. Ndigololo ndigo ndigo ndigololo nyita. Ndigololo ndigo ndigo ndigololo nyita.
Kalulete, naona kama jahazi linazidi kuzama sasa. Nilifanikiwa kuipata chupi ya yule binti.
Binti kakukuta nayo, si ndio?
Na hilo ndo swala ambalo linanifanya mimi nione kama heshima yangu inazidi kushuka. Yaani sijui hata nitafanya nini sasa.
Sudi, acha uperagwera. Umesahau kijakazi ni mpenzi wa rafiki yako.
Tena rafiki yangu Mgaya yule anampenda kweli, yani nahisi ili anaweza kunisaidia. Ah, wewe una akili wewe.
Sudi, acha uperagwera.
Mimi najua tena nimwacha nyumbani kwangu, wewe ngoja. Ngoja.
Ndigo ndigo ndigololo nyita. Ndigololo ndigo ndigo ndigololo nyita. Nyita.
Lakini hainiingia akilini.
Ni sawa, lakini usimuhisi vibaya.
Kinachonishangaza ni yeye kumiliki nguo yangu ya ndani.
Ni ushirikina ndio unaomsumbua. Kuna jambo anataka kukamilisha kupitia nguo yako ya ndani.
Sawa.
Wewe ni nani ambaye unajua kila jambo la mtu kwenye hili eneo?
Huwezi kunijua mimi ni nani, kwa sababu wewe ulikuwa mdogo sana. Hayo maswali mengine kamuulize mama yako mzito.
Mzito? Mzito ndo nani? Alafu mimi mbona sina mama?
Hata pia alisema hana mtoto.
Hivi Sudi, unachokiongea unakielewa kweli? Au unaamua kuongea tu ujinga ujinga unaoamua wewe?
Mgaya, ndio nachokiongea naelewa. Na mimi shida yangu ni nguo ya ndani ya yule binti. Na kwa sasa hivi ni kitu muhimu sana kwa Kalulete. Nimeangalia wewe ndo mtu ambaye unaweza ukanipatia ile chupi. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu uone jinsi mimi ninavyoteseka.
Viatu. Sasa wewe una viatu hapo? Au umeamua kuamua wewe sasa hivi?
Embu tuachane na mambo ya kipuuzi bwana. Mimi na shida na nguo ya ndani ya yule binti.
Chupi. Kwa hiyo mimi nichukue chupi ya mpenzi wangu nikupe wewe, si ndio? Acha ujinga wewe.
Salome, ulipoingia kwa sasa si pa kawaida. Na ukishauri rudisha nywele za ule mama.
Wewe inakuhusu nini? Alafu kwa nini kila jambo la mtu unalijua kiundani? Hiyo itakugharimu. Na mimi sio kutishiwa kihivyo.
Mtu anayekuambia kwa upole anakupenda. Ni ushauri wangu tu.
Narabuku kuba babake. Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Kacheza unapochezaga we. Chizi we, chizi we.
Tumaini la furaha lilikata pale nilipochelewa kazini, lakini tabasamu na furaha iliyozidi kifani ilipatikana baada ya kupata suluhisho ya safari. Kari Trust Motors, suluhisho ya safari yako. Kari Trust Motors, suluhisho ya safari yako. Jipatie pikipiki, bajaji, maguta kwa bei nafuu. Kokote ulipo watakufikia, iwe mikoani ama nje ya nchi. Kari Trust Motors, suluhisho ya safari yako.